Maana ukiacha kwenda haja kubwa utumbo unaoza. Nimeeleweka vizuri? Kwa sababu kinyesi ni nini? Sumu. Ndiyo maana mkojo ukiwa unakunywa na kula ukawa hujisaidii, umekaa siku 15, 20, 30, mkojo hautoki, unatoka kwenye kibofu cha mkojo, unarudi kwenye figo, unarudi tena katika circulation ya damu, na automatically damu inachafuka na mtu anakuwa ameshapata maradhi. Kwa maana hiyo kwamba hata matumizi ya vyakula yanahitaji upate haja ndogo na upate haja kubwa, kwa sababu zote mbili ni natural detoxification. Sasa sio sumu yote inatoka kwenye mkojo na sio sumu yote inatoka kwenye tundu ya haja kubwa, kwa sababu ziko baadhi ya sumu zinabaki mwilini, lakini kuna baadhi ya vitu vikitumika vinaongeza idadi ya ukubwa wa sumu hiyo. Naomba mama ambaye amewahi kuchoma sindano ya uzazi wa mpango anyoshe mkono, nimpe zawadi. Dada mwenye kilemba cha njano, naomba ukakae pale nyuma. Watajuta walioogopa kujionesha. Mmemuona yule dada? Mmemuona yule binti? Ni mnene yule? Ni mnene yule? Maana kuna watu wanafikiria uwe na matakataka mwilini mpaka uwe bonge. Yule ni mnene. Sasa ngojeni muone alivyooza. Mpelekee maiki, kuna swali nataka nimuulize. Au maiki ya hamna wireless? Zimekwenda wapi? Mbona hamjasema ununuliwe? Haya bwana. Dada, umechoma sindano ngapi? Uliweka kijiti, sio sindano. Mimi nataka wa sindano. Sawa, na we baki hapo. Nani amewahi kuchoma sindano? Uwe umechoma kweli sindano, usiwe mnafiki. Maana kuna watu ananyosha tu ili mradi na yeye aonekane yumo. We dada, umechoma sindano ngapi? Zaidi ya 5. Huyo mtoto wako ana miaka mingapi? Ana mwaka mmoja. Sindano ya mwisho ulichoma muda gani umepita? Eh? Mwezi wa 5. Ina maana ulitaka kuchoma tena wa 8. Hujachoma. Shida sasa ana mtoto atakaaje pale? Nataka mtu ambaye hana mtoto. Bibi yake yuko wapi? We bibi yake unamjua? Ha? We ndo bibi yake. Unataka kuona hali ya mkweo? Mama inuka, nenda pale nyuma kwenye kiti. Huyu mwenye mtandio mwekundu, si hijabu nyekundu, alochoma sindano zaidi ya 5. Bwana mkubwa mpeleke kwa mkewe, si mkewe, si mke mwenzie, watajua napo hapo. Kakae pale kwenye kiti. Naomba nyinyi kina baba na kina mama mnisikilize vizuri, na mwisho wa zoezi hili nitawataka kila mtu akaone kwa macho yake. Naomba muwatafutie, naomba muwanunulie. Hamna maji ya kunywa hapa karibu? Mshamu, we Hasani, mbona umekaa nyuma kama mkia wa fisi? Haya kweli majanga. Nunua chupa 2 za maji wapelekee. Achukue tu kubwa. Naomba mnisikilize vizuri. Wakati unamuhimiza mtoto wa mwenzio akapachike kijiti, akachome sindano, au aende akatumie akameze vidonge, ni maradhi makubwa sana. Hebu jiulize, kwa kuchoma sindano, kuweka kijiti, Au kumeza vidonge, inafikia mahali mwanamke hawezi kuzaa. Kinatokea nini? Yaani anakuwa kafanywa nini huyo mwanamke mpaka mimba haingii? Anafungwa mkanda kama mwanajeshi. Ule mkanda unaitwa heater belt, yani mkanda wa kupasha moto. Ule mkanda utawashwa, alafu utazalisha joto. Lile joto litaifanya damu yote iwe na nini? Na moto, kwa sababu mzunguko wa damu unapita mpaka wapi? Tumboni. Kwa hiyo damu yote inayopita eneo lile kwenye mzunguko, maanake itapashwa moto, ikiwa nzito itayayuka. Unajua kitu ukipasha moto kitu kinayayuka, eh? Kwa sababu mwilini kuna mafuta, mafuta yana tabia ya kuganda. Maana yake ukimpasha moto yale mafuta yanayayuka, ile damu inakuwa nyepesi. Kwa hiyo damu ikiwa nyepesi, kila takataka inakuwa nyepesi kuonekana, alafu mashine itafanya kazi ya kuiondoa. Naomba mnisikilize na muone kwa macho yenu. Tunaposema kuna vitu vina madhara, sio kila anachokisema mzungu mnashadadia. Mzungu anapokuletea dawa ya uzazi wa mpango hana lengo la kukusaidia, usijidanganye. Kwa sababu wakati anakwambia utumie uzazi wa mpango, hoja zake mbili: uwezo wenu wa kiuchumi mdogo kwa kulisha na kuvisha na kusomesha na pia matibabu. Lakini anayetaka kukusaidia hakuzuii kuzaa, anakuzuia kuboresha miundo mbinu ya kijamii. Lakini kubwa zaidi unalojifunza, Mwingereza anayeishi Uingereza, Marekani anayeishi Marekani, wewe unayeishi hapa kunaitwa nini? Uyumbu, ukiwa na watoto 10, mzungu anaathirika na nini? Yaani wewe unaishi hapa Uyumbu na watoto 10, umembebesha mzigo gani Marekani? Umembebesha mzigo gani Mwingereza? Umembebesha mzigo gani Mfaransa? Kinachomuuma hasa akaamua kutoa mamilioni ya pesa, we umeze kidonge tu uchome sindano. Hana jambo nyuma huyo. Yaani hao wana majambo. Kazi ya wazungu ni kuanzisha jambo, halafu lile jambo wanatengeneza tatizo, baada ya lile tatizo wanaleta solution, na katika ile solution ndio wanapanda fikira zao kama walivyoifanya corona. Corona ni mpango maalum wa wazungu wenye malengo, hatuwezi kuyazungumza leo. Na ndiyo maana baada ya corona tu, kitu cha kwanza dunia ikakimbilia kwenye chanjo kabla ya tiba, kwa sababu ndiyo njia ya kumpata mwenye asiye na tatizo kabla ya mwenye tatizo. Na siku zote kwenye maradhi wanaoathirika ni wachache kuliko wasioathirika. Ukiwataka wasioathirika, weka maradhi ili wahofishe wasioathirika, wakubaliane na sera yako kabla ya kuwasaidia walioathirika. Mwaka 1995, nadhani tunazungumzia karibu miaka 31 iliyopita, nikiwa Dar es Salaam nilizungumza mada ya menemene, tekeli na peresi. 1995 nilizungumza mada inaitwa menemene, tekeli na peresi, miaka takribani 31 iliyopita. Na kuna vitu vingi nilizungumza katika hiyo mada, na yale yote niliyozungumza miaka 30 iliyopita yametukia mwaka jana na mwaka huu kwenye corona. Kwa hiyo kuna vitu unatakiwa kuwa makini. Sio kila tunachofanyiwa na kuletewa kinafaa kukitumia, mengine vina madhara. Sasa lengo letu kubwa ni kuizungumzia njia za kisasa za uzazi wa mpango, new contraceptives, madhara na athari Yanayoweza kumpata mwanamke kwa kutumia new contraceptives. Cha kwanza kabisa ni kubomoa mfumo wa homoni na kuuparaganya. Jana niliueleza vizuri, nikasema mwanamke ambaye anatumia njia hizi anaparaganya mfumo wake wa homoni. Mwisho wa siku mwanamke anakuwa anaweza asizae kabisa. Kwa hiyo tunaanza na kina mama wawili, tumewaweka kwenye mashine za detoxification, na baada ya muda tutarudi kwao. Kina mama mliopo hapo mezani, naomba mnisikilize, mliopo kwenye viti. Maji ni masafi machafu? Toeni sauti. Masafi machafu? Masafi machafu? Wamesemaje? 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 Maji yaliyowekwa humo na haya yaliyopo kwenye ndoo yana tofauti? Yote yametoka kwenye kisima kile, sawa? Kuna tofauti maji yale na hayo? Aya, tusubirini, tunawepa nusu saa. Baada ya nusu saa ndo mtajua kama maharage mboga uftari. Na mzungu kwenye uzazi wa mpango, mlengwa mkubwa aliyemleta kwenye uzazi wa mpango ni wale under 25 ambao kwa sasa ndio 75% ya watumiaji wote wa njia za uzazi wa mpango. Under 25, wanawake wenye umri wa miaka 25 kuja chini, ambao hawa wako high school, wako high school au wako sekondari au wako primary. Mabinti ambao waliopo high school, wale waliopo katika 5 na 6, waliopo katika vyuo vya kati. Huyu ni binti wa miaka 24, 25, hajaolewa na anaendelea kusoma, ana matamanio na lazima apate mtu wa kujamiiana naye. Nini anachofanya ili asipate mimba aendelee na masomo? Anatumia njia hizi za uzazi wa mpango, ambao ndio watumiaji wakubwa. Ziko aina za uzazi wa mpango zimewekwa special kwa lika na watu maalum. Mfano mpira wa kiume. Niambie wewe, yuko mtu na mke wake wanatumia mpira wa kiume au mpira wa kike? Yaani umekaa na mkeo mnavishana mipira, mcheze mpira uwanjani kweli? Mnatafuta nini? Lakini wale wasiooa na kuolewa, kwa sababu ni wazinifu wawili wasioaminiana, lazima waambie vaa kabisa. Tena mkikaribia eneo tu anamuuliza ushaununua? Ukienda Kaliua pale, kila gesti unayokwenda kuna boksi la mipira zaidi ya 200. Mpaka unajiuliza. Juzi nilikuwa namuuliza mhudumu kwenye hoteli moja pale, nilikuwa namuuliza ili boksi limejaa nini, anambia humo umewekwa zana. Sasa najiuliza, zana za vita, zana za kijeshi? Lakini wanaoingia humo sio wageni, ni mabinti zetu, ni watoto wetu, ni wake zetu. Na fungu lake la mchicha kaingia dakika 10 katoka. Kaaga anakwenda sokoni, kaenda kanunua kila kitu, kauziwa na vingine. Baada ya dakika 10 katoka sokoni, anarudi nyumbani. Tuna kila sababu ya kuielimisha jamii juu ya madhara ya matumizi ya njia za kisasa za uzazi wa mpango kiafya na kiutamaduni. Zina madhara sana. Nilisema jana, imefikia mahala mpaka shule za serikali zinafundisha matumizi ya kondom. Na wenyewe ukiwaambia tunajaribu kulinda madhara ya HIV, nani anaweza kutoa takwimu za kupungua kwa HIV duniani kwa kutumia kondom? Ndio kwanza tatizo linazidi kuongezeka. Ndugu zangu, tusubiri dakika 30 kutoka pale nyuma.
Baada ya dakika 30 tutakuwa wenye kushuhudia sote, na ndio tutaona kwamba watu wameathirika kwa kiasi gani. Beseni moja tutalitoa pale tulilete kwa kina baba, beseni moja tutalitoa pale tulilete kwa kina mama, lakini kutokana na aina mbalimbali za sumu zilizomo katika miili ya watu, za vyakula, vinywaji, hewa, madawa na aina mbalimbali za toxins ambazo